Bwana, tunafahamu kwamba kuna mavideo vixen wengi sana katika industry ya burudani Tanzania, na moja ya video vixen ambaye alitamba sana kwa sababu alihusishwa na mahusiano na msanii Diamond Platnumz, lakini pia tukaja kumuona yuko kwenye mahusiano na Tommy Flavour kutoka Falumeni pale, kutoka Kings Music chini ya Alikiba. Tommy Flavour huyu anaitwa ni OFFICIALLYN. Alikaa kimya sana na watu walijaji kukaa kwake kimya ni kwa sababu kaachana na Tommy Flavour. Lakini sasa leo amerudi kwa mara nyingine, kwanza amelamba dili la kutangaza vito vya thamani, lakini pia tumeweza kumuuliza kuhusiana na sababu ni ipi hasa ilipelekea yeye na Tommy kuachana. Je, Alikiba alikuwa na play part gani? Na kuna ukweli wowote ni kwamba Alikiba alihusika kwenye mambo haya? Lakini vipi kuhusiana na ngoma ambazo alizifanya na Tommy Flavour, zitatoka au baada ya kuachana na Tommy Flavour ngoma hizo hazitoki tena, na ujio wake wa album na vitu kama hivyo? Of course alikaa kimya na watu walihisi labda atakuja na ngoma. Tumemwona OFFICIALLYN amerudi kwa ajili ya kulamba ubalozi. Na kuachia kidogo, kamsikilize OFFICIALLYN kuhusiana na vitu vyote vya album, Tommy Flavour, Alikiba na vitu vingine ambavyo vinamhusu OFFICIALLYN. Alikiba ni mtu wa namna gani? Kwa sababu ni mtu ambaye amekaa naye karibu na vitu kama hivyo. Ni Telmando kutoka Bongo5. Hem, nenda kamsikilize OFFICIALLYN alafu dondosha comment yako hapo chini.
Mambo vipi sasa?
Poa.
Kwanza hongera kwa biashara ambayo umetambulisha leo, ni kama partnership, ushirikiano tunasema. Ingawa naweza nikawa najiuliza maswali mengi sana, lini kipindi chote hiki, miezi yote ambayo alikuwa kimya, alikuwa anafanya maandalizi ama nini? Pokea hongera, lakini pia niambie maandalizi haya kwa nini yamekaa muda mrefu mpaka leo unakuja kuintroduce biashara?
Kwa sababu yamekuwa muda mrefu, kwa sababu na product zenyewe tumetaka ziwe nzuri na ubora, style different. Unatakiwa hivi vitu vyote unatakiwa ufikirie time, you need time to create, to do everything. So lazima ichukue muda kwa kitu kizuri. So ndio maana tumetambulisha, yeah.
Hapa umewekeza jina kwa maana ya umaarufu ulionao ama kuna capital pia umeweka?
Yeah, jina na kila kitu yani, because we do this tulikuwa tunafanya wote ideas na nini, tunashauriana, yeah. So it's like that.
Okay. Sawa. Na kwa mtu ambaye atakuwa anajiuliza, kwa sababu kumekuwa kuna hiyo trend ya watu kuvaa chain fake na vitu kama hizo, unawashua ama unawahakikishia kiasi gani kwamba vitu ni original?
Yani nawahakikishia kwamba hiki kitu ukikitumia, ukikitunza vizuri, inaweza ikakaa zaidi hata ya miaka 3. So yani it's very good, na mimi ndo natumia, na mimi nakuwa na allergy sometimes ya vitu nikivaa. So this is very nice, yani uko okay kabisa. Unaweza ukaoga nazo, unaweza ukafanya chochote. Yes, so, lakini haziwezi kuharibika hivyo easy kama zile za kesho kesho kutwa kutu, yeah. So hizi hazitoi kutu, it's very nice. And yani ni kitu ambacho mtu yoyote anaweza akanunua. Yeah.
Sawa. Dar Free Market hapa zinapatikana sehemu gani nyingine?
Ni hapa tu for this limited edition, ni hapa. So zikiisha zinaisha. Yani hii haijirudii mpaka kitu kingine pia kingine kije. Yeah.
Sawa. Lini watu wamekufahamu kwenye mambo mengi sana, lakini kikubwa ambacho cha mwisho wamekufahamu nacho ni muziki. Umekuwa ukifanya muziki na kuna kipindi nakumbuka zilikuwepo hizo story, watu hawaamini kama unaweza kufanya chochote kwenye music. Wengine wakawa wanakubeza. Tushazungumza sana kuhusu hizi habari. Na ukawa prove wrong kwa kuendelea kufanya ngoma back to back. Umefanya kazi na wasanii wengine pia. Lakini ukaja ku slow down hapa miezi kadhaa kimya, Lini haonekani kwenye muziki. Kilitokea nini?
Nahisi ni maandalizi tu, kwa sababu very soon nitaachia ngoma yangu mpya. Inshallah, maybe kwenye my birthday. So ni maandalizi tuna hapa na pale na vitu hivi nini kushoot, it take time. Ndio maana nilikuwa kimya, lakini ukimya wangu pia sio mbaya sana kwa sababu niwaletea kitu kizuri. Na wote tunaweza tuka enjoy, tukapendeza, yeah.
Uliniambia kuna kipindi kwamba una mpango kwenda, ulikuwa unasoma chuo I think cha muziki. Iliishia wapi? Na album pia ulisema una mpango wa kutoa. Vyote viliishia wapi?
Vitu vyote vipo kwenye process. Album ipo pale pale inafanyiwa. Kila kitu ni mipango. I can't to say album and after 1 week or 1 month it's done. Yeah, so everything ipo kwenye mpangilio na soon soon kila kitu kitakuwa sawa, na nitawa surprise zaidi mashabiki wangu zaidi, yani wategemee vitu vingi vingi.
Okay. Muziki umekuwa na ushindani sana Lini, na watu ndio hivyo, ukikaa kidogo kama mashabiki nao wanatembea na wengine ambao wanafanya kazi kwa muda huo. Unadhani utaweza kucompete na ushindani uliopo sasa hivi?
Of course, kwa sababu hata kama wa sasa hivi ambaye hao wanatoa nyimbo nzuri naona mpya zinapendwa na nini, hata mimi kuna time ambayo nikitoa so it's about kupeana tu nafasi. Yeah, kwa sababu hatushindani, mimi sishindani, so yeah, wenzangu wametoa basi na mimi time ikifika naachia ngoma. Yeah, it's like that.
Kuna msanii yote wa kike ambao unamsikiliza sana sasa hivi na pengine ngoma zake ni ngoma pendwa kwako?
Wengi, yani karibia wote. Yeah, mimi nasikia sana nyimbo za watu wa kike, yani nazipenda kwa sababu Yeah, so karibia wote yani nasikiza nyimbo zao.
Okay. Sawa, najua watu wengi wanataka kusikia hili na mimi pia napenda kufahamu nini kimetokea, kwa sababu tunafahamu ulikuwa na mahusiano na Tommy na ilikuwa inafahamika huko, posts zilikuwa zinatembea sana kwenye page yako, page yake pia, na katikati hapa tena kama ambavyo umepotea kwenye muziki na mahusiano nayo yakazima z. Nini kinaendelea kati yako na Tommy?
Tumeachana muda mrefu sana, yani sana, labda tu ubize wa kazi na nini, sikufanya labda interview kipindi kirefu. That's all, lakini ni muda mrefu sana. Yani sio jana wala leo wala juzi, it's a long time.
Okay. Kwa nini labda nini ambacho kilisababisha mkashindwana?
Labda maisha, lifestyle labda yake na yangu hazija match. Yeah, so we can go, yani huwezi ukawa na mtu like mpo tofauti. So yeah.
Okay. Kuna kipindi zikawa zinadaiwa pengine Alikiba sio mtu ambaye alibariki sana mahusiano yenu. Ina ukweli kiasi gani?
Hapana bwana, no. Mbona fresh tu, hana shida, yani tulikuwa tu sawa, yeah.
Yeah.
So hajachangia, yani yeye hahusiki na chochote. Yeah.
Ali ni mtu wa namna gani kwako alivyokutreat tangu umeingia kwenye maisha ya Tommy?
Ni mzuri, anapiga story, mcheshi, anashauri. Yeah, yani he's a good guy.
Okay.
Mimi sijaona mabaya yake.
Okay. Na nakumbuka pia nilizungumza na Tommy na wewe pia ukaniambia maybe mnaweza mkatengeneza kitu. Unaona inaweza kuja kutokea hiyo kwa maana ya wimbo, kwa sababu sasa hivi mmeachana ama ni nini?
Hamna tena, haiwezi. Sijui labda mbele.
Okay. Okay.
Yeah.
Hamkufanikiwa kurekodi kipindi kile?
Tulifanikiwa lakini nahisi haitoenda tena.
Okay.
Yeah.
Kwa nini? Kwa maana kwamba mkuachana vizuri, right?
Ni vizuri lakini si unajua tena mtu mshakuwa hampo tena pamoja, hata vitu vinakuwa vizito hata kwenda kurekod, hata yani kila kitu kinakuwa tena kama kimeisha.
Okay.
So sina uhakika sana kwamba nitasema eti tutatoa wakati I don't know. Yeah.
Sasa hivi mnaweza mkakaa mkapiga story kwa maana kwamba bado mnawasiliana, ushikaji upo.
Kwa kweli hatuongei kabisa. Yeah. Labda tu tukikutana tunaweza tukasalimiana. Mimi sina shida. I'm fine.
Wewe ni mtu wa namna hiyo, ukiachana na mtu kwa maana kwamba hutaki tena kuendelea kuwa na huo ushikaji ama urafiki.
No, naongea na kila kitu na yani sio kwamba eti namchunia moja kwa moja. No, naongea kawaida.
Okay. Safi. Tuambie la mwisho kwa mashabiki zako ambao pengine wanamsubiri Aline kumsikia. Birthday kwanza tukumbushe ni tarehe ngapi vile, mwezi wa ngapi, kwa sababu unasema ndo kazi zitatoka na nini.
Mwezi huu tarehe 20 nitafanya party tarehe 26, lakini my birthday is tarehe 27.
Okay. Tommy ataalikwa kweli kwenye birthday hapo?
Jamani akija anakaribishwa.
Sawa, la mwisho lolote ile kwa mashabiki zako.
Wategemee vitu vizuri, yani surprise nyingi, yani hii ni imeanza. Wategemee ngoma nzuri, kazi nzuri, kila kitu kizuri kutoka kwa OFFICIALLYN.
Okay.
Yeah.
Sawa, asante kwa time yako.
Asante.